Koleta. Mbona nakupigia simu zangu upokei? Natuma meseji ujibu. Shida ni nini?
Hamna shida mpenzi wangu, kwa unadhani nakufanyia kusudi? Si unajua mazingira yangu, si unajua mimi ni mke wa mtu, nimeolewa. Unadhani muda wote nitaweza kujibu meseji na kuongea muda wote kweli? Hmm? Tunajua yule boya muda wote yuko nyumbani. Hmm? Unadhani nitapata uhuru kweli wa kuongea na wewe au kujibu meseji muda wote?
Kwa hiyo hata kama kubanwa, huyo jamaa anakubana kila wakati, anakuwa anatembea na wewe, eh? Nisikilize nikwambie, ndala zenyewe hizo unazozikanyagia hapa, sawa? Kuna wakati huwa tunazipa mapumziko, eh? Ukiwa nyumbani umerelax nyumbani, unaziacha hapo mlangoni, unaona? Sasa hebu niambie, wewe ni binadamu, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvifanye. Sasa wewe unaniambia unafuatiliwa kila wakati, anakubana vipi yani? Sema wewe kama umenichoka.
Oh baby, nawezaje kukuchoka wewe? Hujui wewe ndo furaha yangu. Hmm? Ni mwanaume gani anaweza kuniridhisha zaidi yako? Hmm? Maana uboya wangu mwenyewe humu ndani ndo hamna kila kitu. Hmm? Mtu mwenyewe dakika 2 shari. Hmm? Hajawahi kunipatia raha kama ambayo ninaipata kwako. Hmm? Mwanaume mwenyewe hayupo hata romantic, muda wote amekaa, yani yupo yupo tu. Hmm? Mpenzi wangu, siwezi kupata mwanaume mwingine zaidi yako. Hmm? Hiyo raha ninayopata kwako nadhani nitaipata wapi? Mwanaume mwenyewe huyo yani nashindwa hata kumzungumzia yani. Kikweli si enjoy mpenzi wangu, penzi unalonipa kikweli nawezaje kukuchoka? Hmm?
Haya, mimi nikuulize kitu. Kwa mfano mimi sasa hivi nimeshazoea, nilionja penzi lako nikanogewa. Sawa, mimi najua kwamba wewe ni mke wa mtu, lakini mimi mwenzako nimezama kwako, unaelewa? Haya, kuna wakati mimi napatwa hali ya kunamna gani? Sasa unadhani mimi niende wapi? Kila nikikupigia simu unakuwa upokei, mara ujibu. Hata kama sasa mimi ngoja nikuulize, mimi simu zangu ninapokupigia, pindi unaposhika simu yako wago ukuti meseji zangu?
Nazikuta.
Kwa nini usijibu sasa?
Mpenzi, ukiona umetuma meseji zako sijakujibu au umepiga simu sijapokea, ujue mazingira yangu muda huo yanakuwa ni magumu eh? Mara nyingi unapiga simu zako akiwepo, unadhani nawezaje kuzipokea? Aya, unasema meseji, unadhani nawezaje kuzijibu? Hmm? Akiniuliza na chati na nani nitamjibuje?
Hapana, wewe utakuwa umenichoka bwana.
Amna mpenzi wangu bana, niamini. Hmm? Niamini.
Hebu jaribu kunihurumia, unaelewa? Mimi ni mwanaume niliyekamilika, ni kila tu nikashiba lazima nipate hisia. Sasa mimi ninapopata hisia afu nakupigia simu wewe unakuwa upokei, unaniweka kwenye mazingira gani unadhani? Eh? Hivi ujue mimi naumia.
Najua, lakini mwenyewe si unaona mazingira. Hmm? Jaribu basi kunielewa, si unajua. Hmm?
Ah, niambie sasa hivi tunaenda au ndo umekuja kuniona tu hapa uniachie mzangu afu urudi kwa mimi?
Relax baby. Hmm? Mimi nitafanya namna, nitaenda kumdanganya yule boya, nije kwako siku hizo siku 3 nitafune mpaka hizo hamu zako zote ziishi, mpaka hicho kichwa cha chini kitulie. Umeona, tamdanganya hata kuna msiba au nitamdanganya naenda kumuona mandogo yangu, afu nitakuja nyumbani kwako. Au unasema nini? Au siku 3 hazikutoshi mpenzi wangu?
Zinanitosha, lakini sema nini? Yaani wewe tatizo lako ni kwamba unakuwa upokei simu, ujibu meseji. Sasa mimi najiuliza hizo siku 3 unazoniambia wewe, je, itakuwa ni kweli au bado unanidanganya?
Nishawahi kukuangusha?
Hujawahi kuniangusha hapa.
Sasa niamini bana, mimi nitajua namna gani nitalichakata hilo jambo, nitakuja mpenzi wangu.
Au sikiliza, sawa? Mimi naona yani kabla hizo siku hazijafika, wewe hebu nijaribu kunipunguzia japo hata hisia. Yani mimi hapa yani nimekuona tu yani hivi yani sielewi yani kiufupi yani sielewi. Hebu naomba unihurumie hata kidogo. Wewe twende tu hata chapo yani hata
Unataka hapa hapa?
Sasa mimi nitafanya.
No.
Tulia nyote nyinyi. Yaani mke wangu umetoka nyumbani nikajua umeenda sokoni ili uje ufanye mchakato wa kupika.
Kumbe huko huku umejibanza na Beach Boy. Eh? Halafu zaidi, kwa nini mke wangu madhaifu ya ndani unakuja unayatoa nje? Eh? Mbona hujawahi kuniambia mimi before kama nina madhaifu hayo? Yaani leo hii uko na Beach Boy huyu ndio unakuja unanisema mimi vibaya.
Mume wangu, mume wangu, nisamehe mume wangu.
Nawezaje kusamea wakati nimekukamata red handed? Au unadhani hii picha nasimuliwa hii? Hebu naomba nikuulize mke wangu. Hizo nywele hapo nani amekupa hela kusuka? Na hizo nguo ulizovaa? Sasa kama unanitambua kwamba mimi ndo nakugharamikia kwa kila kitu, kwa nini unakuja kunisema vibaya mbele ya Beach Boy? Yaani utamu wa siku moja unakufanya uje uniseme mimi vibaya. Umeniumiza sana mke wangu. Kwa nini wanawake mnashindwa kulinda ndoa zenu? Kwa nini unashindwa kuniheshimu? Kuna siku yoyote ambayo ulishakuja kuniambia mimi kwamba bana nirekebishe hiki nikashindwa? Wewe si ndio kila siku unasema bana nakuridhisha kila kitu, eh? Haujawahi kutamani hata kuachana na mimi. Na ulikuwa ukinihakikishia kabisa kwamba hakuna siku ambayo utawaza kuja kunisaliti. Lakini kumbe ulikuwa unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. We mwanamke ni nyoka. Umenisikitisha sana. Huyu anakupa nini huyu? Basi bora hata ungeniambia kwamba labda aliwahi kukununulia hata gari ambayo umeiona ni ya thamani sana. Wewe just imagine umeacha nyumba yako nzuri nyumbani, lakini umekuja huku umebambikizwa kwenye majengo ambayo hayajaisha. Wewe ndio umebambiwa huku. Unaona fahari tu.
Brother. Yaani mimi sikujua kama huyu ni mke wa mtu. Unaona kaka? Kwa hiyo yani mimi nilikuwa nakuomba usinifanye kitu chochote kile. Kwa sababu yani mimi yani huyu hajawahi kuniambia kama ameolewa. Unaona? Kwa hivyo kaka, mimi naomba unisamehe. Yani haitojirudia tena kusimama na huyu. Wala mimi sitomuongelesha tena hata kama nikikutana naye sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi nilikuwa sielewi kama ameolewa.
Sikiliza kijana, wewe huna kosa. Mwenye kosa ni huyu mke wangu ambaye ameniacha mimi nyumbani akaja akakimbilia kwako. Yaani ametoka nyumbani akiwa willing kabisa, akijua kabisa anakuja kuonana na wewe. Tafsiri yake ni dharau kubwa. Kwa sababu angekuwa ananiheshimu na anaheshimu ndoa yake, asingeweza kutoka nyumbani huko akaja kwako. Nisikilize. Nilitamani sana niwapige na haya mawe. Yaani nilitamani sana niwapige na haya mawe. Nimeumia sana, lakini nimekaa nikatafakari. Matokeo yake mimi nitaishia jela. Yaani cha kushukuru Mungu, leo nimemeza rozari. Yaani leo mmenikuta nimemeza rozari. Sitaki niende jela. Haya hapa mawe na yatupa chini. Na kwa sababu umeona huyu ni mtu sahihi, mimi sikufai, basi wewe endelea naye, nikuacha kwa amani. Wewe nitakupiga, usiniguse.
Nisamehe wangu. Mpenzi wangu, yule ni mwanaume mwenzio. Ongea naye basi, labda wewe atakusikia. Mwambie
Hapana, yani wewe kama wewe kaongea naye mume wako.
Nisamehe, omba msamaha kwa mume wangu.